Wawaniaji huru wa urais wanatafakari kumuunga mkono mmoja wao kuwania kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Wawaniaji hao waliokutana jijini Nairobi walikubaliana kuungana ili kuwa na uwezo wa kifedha na kushawishi wapiga kura kuwafanyia kampeni wagombea huru wa viti mbalimbali kote nchini. Mwenyekiti wa muungano wa wagombeaji huru Esther Thairu amesema vuguvugu lao halipaswi kuchukuliwa kwa mzaha.
Huku uchaguzi wa urais ukionekana kuwa baina ya wagombea wawili wakuu Raila Odinga na naibu rais William Ruto, wawaniaji huru wa wadhifa huu wa sasa wamepania kuungana kutoa mwaniaji wa tatu kwenye ushawishi.
So we are saying if you have 3 MCA in one ward, please, the others should step down for the other, because what we want, we want to have the majority in the county and in the national and the presidency. So it is achievable, but we are starting from the top.
Wawaniaji hao wameazimia kuungana na kumteua mmoja wao kupeperusha bendera ya mgombea huru.
We have agreed that we are going to get one of us. Come rain, come sunshine. It is achievable because we have the will.
That person must have capability and capacity equal to the task to be the next commander-in-chief of the Republic of Kenya.
I'm ready to step down, either be the deputy or alternatively, so that we can put all the resources and energy and all that we have to one person.
Kulingana na vuguvugu la wawaniaji huru, kwa pamoja watachangisha kwa nia kufadhili kampeni za wawaniaji huru wa nyadhifa tofauti kote nchini kwenye uchaguzi mkuu ujao.
To see the strategies of how we can be able to mobilize, strategies of how to build capacity, because capacity is key. Unity is only where we can have that capacity.
We are going to train the candidates in preventing election fraud so that that day nobody steals the independent candidates. We have experts who have been trained in that, and we are going to train our candidates and the agents.
Zaidi ya wawaniaji huru 7,000 wameidhinishwa kuwania nyadhifa tofauti kwenye uchaguzi mkuu na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Haya yamejiri huku wawaniaji huru wakisubiri uamuzi wa mahakama kuu ikiwa wanaweza kuunda muungano wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu.
There is a leadership crisis in the country. They have lowered the bar of the presidency and the leadership that other people are saying, let's come and salvage this country.
We are moving forward to ensure that the Republic of Kenya, the next government that you see, a double-digit economy is an independent government.
We have a heart for this nation that if possible we can be counted to be in government, change will come.
Wakati huo msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amesema hana mamlaka kumzuilia yeyote kuwania kiti chochote kwenye uchaguzi mkuu ujao, akisema mamlaka hayo yamo mikononi mwa tume husika IEBC.
We are clearing a candidate to say that is holding a symbol that is not similar to that one of a political party or another similar symbol that has been allocated to another candidate. But the issue of making sure that this particular candidate end up in the ballot paper is the work of the IEBC.
Hata hivyo, msajili huyo amewataka wanaonuia kuwania kama wagombea huru kuhakikisha stakabadhi zao ziko sawa, wasije wakafungiwa nje dakika za mwisho. Ben Chumba, Darubini.